Git,
Git.
then tunaenda kwenye location ambayo tunataka tutengeneze faili letu. Kwa mfano hapa ni kwenye desktop.
Mm.
So nikakwambia kwamba kama tunatengeneza project lazima tuende kwenye folder ambalo ndio hilo folder letu litakuwa lina application zetu ambazo tunazitengeneza.
Eh.
Unaona, kwa mfano okay, ngoja nirudie. Kwa mfano mimi natengeneza folder hapa, ina maana nitatumia hapa screen yangu niona maneno au naona vizuri au naona kwa mbali? Hapa unaona fresh.
Naona.
Okay, kwa tunatumia make directory ambayo ni mkdir, then tunaandika jina la folder. Maybe folder langu naita maybe app latest.
Mm.
Hilo ndio jina la folder. Kwa baada hapo ninaingia kwenye hilo folder ambalo natengeneza, nikwambia ni tunaandika cd, then tunaandika jina,
Mm. Hey, hey. Eh?
tunaandika cd, then tunaandika hilo jina la folder.
Na folder ya sikuliita ile kuingia ndani.
Kwa hapa tunajiona kabisa tupo kwenye desktop kwenye apps latest.
Mm. Apply test. Sawa sawa.
So tukitaka kutengeneza project ya Flutter tunaandika Flutter
Mm.
create, tunaandika jina la project yetu tunataka tutengeneze.
Mm.
Maybe project yetu tunaita magari.
Mm. Mm.
Tukibonyeza enter hapo tayari tunatengeneza project yetu ya Flutter.
Ile file na project ndani, yes.
Kwa baada ya hapa nimeshamaliza.
Mm.
Kwa tukilist ambayo ni ls, tutajiona tuna folder ndani la magari.
Mm. Magari.
Kwa tukibonyeza cd magari, ina maana cd ni kama go to, kwa ndo tunaenda kwenye folder yetu la magari.
Mm.
Kwa hapa tupo kwenye folder letu la magari.
Eh.
Kwa tukiwa hapa tukitumia command, sasa tukiwa hapa tunataka tuifungue hii kwenye VS Code ambayo tunatumia kufanya code editor.
Mm. CD. Mm.
Kwa ndo tunaandika code dot code space dot.
Dot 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 ya, okay, sasa.
Kwa tukibonyeza enter moja kwa moja ita open VS Code yenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hapa isha open project yetu kwenye VS Code. Kwa bado nikakwambia kwamba hapa chini ndipo tutafanikiwa kuona emulator zetu. Kwa hiyo tutachagua emulator yetu ambayo tunataka tuitumie.
Dot. Mm.
Ngoja niifungue hii. Okay, mfano hii ni emulator yangu. Kama imefunguka hapa kwa sababu kuna app nilikuwa naitengeneza.
Okay.
Maana funguka moja moja application.
Mm.
Kwa hii ni simu. Kwa hapa unabaki, hapa unarudi kwenye menu, hapa ni nini? Kwa maybe hapa tupo kawaida. Kwa tukitaka kurun ile application yetu ni kwamba tunakuja kwenye terminal, tuna open new terminal.
Mm. Mm.
Hapa ndo tupo kwenye terminal. Kwenye terminal yetu sasa tutatumia ile Git ambayo tulifanya installation ambayo ni kwangu mimi tayari ipo, ni ambayo imeka ipo tayari.
Dot.
Kwa kuirun application yetu ili tuone inafunguka vipi, tutaandika flutter run. Unasoma?
Unasema? Ah, unasema Flutter run.
Kurun application yetu, kwa kurun application yetu tutaandika flutter run.
Okay.
Kwa baada ya hapa tukibonyeza enter, kwangu mimi itaniletea nichague device kwa sababu nina device, nimeconnect na device nyingi, nisha connect na simu, nisha connect na vitu tofauti tofauti.
Nyingi nyingi. Eh.
Lakini kwa wewe inaweza ikafunguka tu mara moja device ambayo umechagua hapo chini. Kwa mimi nimeletea hizi option kwa sababu hii ya kwanza ni simu, huwa na connect pia na simu sometimes kufanya emulator.
Okay.
Hii ya pili ni hiyo na hiyo emulator, ya tatu Windows yenyewe computer, inayofuata Chrome, inayofuata Microsoft Edge.
Eh.
Kwa hiyo nitabonyeza namba 2 kwa sababu nataka nifanyie emulator kwenye hiyo emulator kama emulator kwenye kompyuta.
Mm. Si. Mm.
Mwanzoni unapoanza kurun app mwanzoni huwa ina take time kwa sababu ina compile zile language yako kuja ku support kwenye device.
Okay.
Ndio.
So,
Leo kuna hela imetuletea.
yeah, kwenye kufix hela nitakuelekeza siku za mbele. Sasa hizi tuendelee tu za darasa.
Okay. Sawa.
Application yetu imerun.
Mm.
Na imerun hivi ni kwamba imeleta Flutter demo, you have pushed the button how many times, hapa kuna zero, hapa kuna hii button kama ya plus. Ina maana hii application yetu ilikuja kama demo ya Flutter yenyewe kwamba ukibonyeza hapa mara moja hapa inaandika namba 1.
Mm.
Ukibonyeza pili inaandika.
Ah.
Ukibonyeza, kwa hii ni demo ambao wenyewe wameleta kitu hii.
Ni sample tu ameiweka. Mm.
Kwa baada ya hapa ina maana sasa nitakuelekeza kuhusu hizi folder za Flutter kama nilivyokuambia.
Mm.
Hizi folder. Kwa kama tukiona hii ndio project, hii ndio sani yetu.
Mm.
Tuna folder tofauti. Tuna folder ya kwanza ya Dart Tools.
Mm.
Hii ni Dart yenyewe. Tulivyofanya installation ya Flutter, tunavyokuwa tuna create project huwa inatengeneza yenyewe kama Dart Tools folder.
Mm. Mm.
Hili ni folder ambalo sisi hatutoligusa.
Okay.
Tuna folder la idea ambalo hili folder nalo sisi hatutoligusa.
Okay.
Tuna folder la Android, hili ni folder ambalo application yetu tunavyotengeneza ina compile kwenye Android, mafaili yote yanahusiana na Android yatakaa humu.
Mm. Okay.
Na lenyewe sisi hatutoligusa. Kuna folder la build, kwamba unapotengeneza application, unapofanya ile build, unapofanya debug, kutest, ndio inakuwa inajitengeneza humu, na yenye folder tutoligusa pia.
Mm. Kila kitu.
Tuna folder la iOS ambalo tunapotengeneza project zetu, yes, file zote zinakuja zinakaa huko.
Okay. Nasema like Android.
Tuna folder la lib, hili ndio folder ambalo sisi tutadili nalo.
Sasa. Ah, lib hilo.
Project zetu zote tutadili kwenye libs. Lakini tuna folder la Linux. Ile ni kwamba unapotengeneza application, unapotengeneza kitu chako, kwa sababu Flutter inatengeneza application tu. Flutter inatengeneza software za Android, inatengeneza software pia za Mac, za iOS, za nini. Kwa hiyo kinachotengeneza kinakuwa kwa mfumo wa Linux pia, kwa support kwenye Linux. Sisi hatutoigusa na pia tutaifuta kwa sababu hatupo nalo kwenye darasa letu.
Okay.
Lakini tuna folder la macOS, nalo sisi hatutaki kutengeneza software, hatuko kwenye kutengeneza software za Mac, kwa tutalifuta.
Okay.
Tuna folder la web, ina maana tunapotengeneza software pia inakuwa mfumo wa web, tunapotengeneza application inakuwa pia kwenye mfumo wa web na tutafuta, hatuhusiani nayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tuna software za Windows nazo hatuhusiani nalo, tutalifuta hilo folder.
Okay.
Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Tuna hii Git, hii Git ni kwa ajili ya Git Bash. Kwa kama Git Bash tulivyotumia kutengeneza project kwa maana imehusika, lakini pia na matumizi mengine pia mbele kuna elimu yake jinsi ya kutumia Git Bash utajua vizuri.
Mm.
Tuna folder la meta, ni folder tu ambalo kuna baadhi ya mafolder yanajicompile yanakuja huku ya kile tunachokifanya.
Mm.
Tuna folder la analysis, nalo ni hivi hivi kwamba ili Git hatutogusa, ili meta na lenyewe hatutoligusa.
Mm.
Analysis nalo folder ambalo hatutoligusa, hili nalo hatutoligusa,
Mm. Mm.
hili nalo hatutoligusa. Tunapokuwa tunatengeneza hili kuna hili folder hili ndio ambalo tutaligusa nalo,
Mm. Inaitwaje hilo pub nini?
pub spec, pub spec, pub spec nalo ni folder ambalo tutaligusa, unaelewa?
Ah, pub spec. Sawa.
Na readme na yenyewe tutoligusa sana, ila yote nitakuelekeza.
Mm.
Kwa hiyo vitu ambavyo tunakuwa tukiviandika humu kwenye Pubspec tunafanya nini?
Sawa. Mm.
Mfano tunatengeneza application ambayo tunahitaji application yetu mtu akubali kamera, tunataka ikubali storage ya kwenye simu yake. Kwa tunahitaji kuweka dependency ambazo zitasupport.
Mm.
Kwa zile dependency zetu tunaziweka wapi? Ndio tunatumia kwenye pubspec.
Ah.
Kwa tunavyoweka humu ile folder lina compare zile folder zingine, ndo mafaili mengine ndio yanakuja yanasoma huko. Kwa ile la pubspec.lock sisi hatutoligusa kabisa. Kwa tutadili na ile pubspec, tutadili nalo kidogo, sio sana, lakini folder kubwa sana la kazi ni ile lib.
Mm. Eh. Lib. Mm.
Kwa tukija hapa kwenye lib yetu,
Mm.
tukija hapa kwenye lib yetu
Mm.
tukiona tuna hizi ni koda sasa, tunaona hizi ndio kodi zetu za Flutter sasa. Unaona?
Ambazo hizo ndio zina react kwenye hiyo demo ambayo inaonyesha hapo, si ndio?
Kwa hiyo ametupa. Unaona?
Ah, okay. Mm.
Sasa kwa mfano tukija hapa unaona kwa mfano hii hapa ameandika int count ni sawa na 0, lakini hapa ameandika int count ni sawa na jumlisha jumlisha.
Mm. Mm.
Kwa hivi vyote tutajifunza jinsi ya kuvitumia na kuvifanyia kazi.
Mm. Mm.
Mnaelewa?
Eh.
Mmenisoma?
Na kusoma umesema hizo inti na hizo counter ndio tutakuja kuzitumia kwa ajili ya kuzifanyia kazi.
Yani ni vitu tu ambavyo vipo sasa kwenye hizi code, yani ndio vitu ambavyo vimetumika kutengeneza hii application yetu. Ngoja ni
Ah.
Kwa kama hapa ukija tunaona hapa kuna hapa kwenye home kuna title imeandika Flutter demo home page ambayo ni ya juu.
Eh, homepage ndio hiyo ya juu hiyo.
Kwa hiyo hapa sisi kama tukibadilisha tukaandika jina la app yetu magari,
Mm. Mm. Mm.
then
Oni oni. Shosho anasoma.
kija huku tukalani. Sasa
Shosho anasoma, nisisikie kelele. Oni.
kwenye kulani project ya Flutter pia kuna njia mbili.
Eh.
Nikupe katuni.
Kuna njia mbili.
Eh.
Kuna njia ya kuandika Flutter run, lakini kuna njia ya kuja ya kulani kwa kutumia debug hapa.
Eh. Ah.
Button kuja hapa tuna run debug.
Mm.
Then ukilani hapo italani huko application yetu. Tunaona hapa chini ina run grade, kwa hiyo ina compare hizo faili zetu kwa ajili ya kulani. Kwa hizo zote njia mbili zinaweza zikatumika pia.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Oni. Nimesema sipigi kelele. Naomba uingie bafuni uoge umalize utoke. Naomba mfanye haraka. Naomba utakuwa unawasikiliza leo. One, oi. Naomba utakuwa unawapimia muda, unasikilizia muda alafu unawatoa.
Sasa kati ya hizo mbili which is the fastest one ambao ukirani inaweza kawa ndo rahisi kuweza kupata output?
Zote ni nzuri na zote pia ni rahisi.
Eh.
Tofauti kwamba hii ya pili huwa inakujaga na button fulani hapa juu ambacho unakuwa unabonyeza.
Ah, okay. Mm.
Hii ya chini unakuwa una run huko chini kwenye terminal.
Ah, kwenye terminal yenyewe. Naona huku tayari badilisha imeandika magari.
Sasa hapa
Mm.
vitu tofauti. Hapa ilipo run hapa chini tunaona tuna R herufi ndogo ambalo ni hot reload,
Eh. Eh.
na tuna R kubwa ambayo ni hot restart, na tuna H ambayo ni list device, tuna D na detect, C na clear, G na quit emulator.
Mm. Mm.
Sasa tutakumbusha sana matumizi ya R ndogo na R kubwa.
Mm. Okay.
R ndogo ni kwamba kwa mfano hapa tumebadilisha sasa magari, tunaandika magari Gari yetu.
Mm. Mm.
Maana tukibonyeza R ndogo ita change huko automatic, sio na magari yetu.
Ah, itakuwa iko faster maana yake itakuwa ni rahisi zaidi kuingia.
Yes. Kwa hata tu change pia color, sijui whatever we want.
Mm.
Pia hapa tukiweka R tena. Okay, tukiweka R hapa imeshindwa ku change color.
Mm.
Okay, ngoja kuna sababu mbalimbali za ku change color. Kwa mfano hii wametumia kitu ambacho kinaitwa colors. Ngoja basi change kawaida tu.
Blue.
Niandike black.
Mm.
Black. Black, yeah, okay, sawa. Hii rangi ametumia primary, ilivyotengenezwa imetengenezwa kwa kutumia primary. Sasa tusiende sana huko kwenye primary, tutakuchanganya sasa hivi.
Yaani maana yake hajaingia katika hiyo beji ya kubadilisha kala au kufanyaje?
Kabadilisha, lakini kuna mfumo mmoja hivi ameutumia. Sasa sitaki nikuelekeza saa hizi kwa sababu nitakuchanganya.
Ya, okay, sawa.
Ndio tunaanza. Unaona? Kwa unachotakiwa kuelewa ni kwamba kila kitu ambacho kipo kwenye application ni kwamba kipo hapo.
Mm.
Ni jinsi tu vile ambavyo unataka kucheza nayo.
Okay.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hii ndio Dart. Unaona hapa yote hii ni main Dart ambayo humu ndani kuna Dart, ambayo Dart yake humu ndio Flutter.
Mm.
Sasa
Mm.
tutakachokifanya tutafuta hizi kodi zetu zote.
Sawa.
Unaelewa? Na baada ya kufuta kodi zetu tuachana nazo, tutadili nayo hii kwa sasa.
Mm.
Lakini kwa sasa nataka kujifunza kitu ambacho kinaitwa Dartpad.
Mm.
Sasa hizi tutaenda kujifunza Dart.
Dartpad.
Tutaenda kujifunza Dart ambayo Dart itabidi tutumie Dartpad, ambayo Dartpad ni online editor ya Dart. Dartpad ni online editor ya Dart.
Mm. Okay.
Ambayo ndio hii hapa.
Na hiyo inakuwaga online tu peke yake.
Mara nyingi unajifunzia online kwa sababu tunajifunza kwa ajili ya Dart, sio kwa ajili ya Flutter.
Ah.
Kwa online. Na ni nzuri kwa mimi napenda kutumia online most of the time kwa sababu kwa ajili ya kufundishia mtu aelewe.
Ah, okay.
Yes. So, na iko fast kwenye kutoa output kwenye kujifunza.
Oh, ni editor hiyo.
Ni editor. Kwa hiyo tukishaingia kwenye hii Dart kama Dart.
Mm.
Kwa sasa hizi tunaenda kwenye basic ya Dart. Sio Flutter.
Dart.
Dart. Umeelewa?
Nishakuelewa.
Kwa hiyo Dart kama Dart ina main function yake, au tunasemaga zile code speeded, ni kama HTML. Tunajua HTML kodi yake ya kwanza inakuwaje. Kuna kodi ya PHP, kwa Dart na yenyewe
Eh, ina mfumo huo.
ina function yake ya kwanza. Main function ya Dart ni kwamba ilivyo ni kwamba unaandika void main, tunaweka hizi bano mbili ambazo tunaziita ni argument, tunaweka bano mbili zingine ambazo tunaziita ni code body.
Mm. Okay.
Hiyo ndo main function.
Yaani unazungumzia inataka kufanana na naniliu na C plus C plus kama sikosei, eh?
Kwa hiyo kama tunataka ku print something ndani, ina maana tunataka kutengeneza kitu ambacho tutakiona kwenye output, maybe tutaandika print.
Mm.
Tukiweka print tunaweka bano zetu mbili za argument, then maybe tuseme tunataka tu print jina.
Mm.
Kama tukitaka ku print jina, jina ni string, nitakuelekeza vizuri.
Mm.
Jina ni string, na ukitaka ku print string inabidi utumie hizi nukta, hizo nukta mbili za juu pacha.
Ah. Mm.
Sawa.
Hizo au hizi hapa, zote ni sawa.
Double quote na quote.
Kwa mfano tunataka tu print mambo, tukishaandika mambo ni kwamba huku mwishoni ni lazima tu tufunge kwa kuweka hizo nukta mbili.
Funge.
Kwa maana hiyo tukija tukirun huko kwenye console tutaiona itakuja hilo mambo.
Sawa sawa. Takuja mambo.
Hiyo ndio hiki ambacho tumetengeneza hapo.
Sawa.
Unaelewa?
Leo.
Kwa hiyo kama tukitaka kutengeneza function nyingine, sasa hiyo tumeita hiyo ni main function, lakini kwenye Dart tunaweza kutengeneza function nyingine nyingi nyingi kwa ajili ya vitu vingine.
Eh.
Maybe tuseme tunataka tutengeneze function. Function yoyote kwenye Dart ni kwamba ukitaka kutengeneza ni lazima cha kwanza unaandika jina la function. Hii ni main function.
Eh.
Hii main function jina lake ni main. Lakini lile neno void huwaga ni kama sometimes means nothing, kama hiyo function yako haina jina.
Eh.
Au sio kwamba haina jina, hiyo function yako haina data type.
Okay.
Haipo kwenye muundo, hiyo function yako haina muundo wote. Lakini kama ni main, kwa main watu wanapenda kuita huwa by default inakuwa ni void. Kwa void ni means nothing. Lakini kama unatengeneza function ambayo function ina type fulani, maybe unatengeneza function ambayo inahusiana na namba, ni lazima hiyo function utaspecify kwamba ni function ambayo inahusiana na namba.
Mambo eh.
Unaelewa? Kwa hiyo kama tujaenda kwenye function nyingine, tutajifunza data type kidogo, tujue data type.
Shakuelewa.
Kuna kitu kinaitwa data type. Data type ni nini? Kwenye data type tuna vitu vifuatavyo. Cha kwanza tuna string. String ni namba, string ni majina. String ni majina.
Ni herufi yani tuseme.
Ni majina.
Ni alphabetic au ni majina tu kama majina.
Ni majina, ni name. Unasema string ni kama majina, kama name.
Eh.
Kama Juma, Shabani, Amina na kadhalika. Hizo ni string. Kwa string inaweza kuwa ni name, majina, herufi, vitu ambavyo lina relate. Na kitu chochote ambacho tunatengeneza kinahusiana na string ni lazima tutumie hizi double colon hizo double dot pasha na hizo hapo. Kati ya hizo au hizo. Kwa hiyo cha msingi kama unatengeneza project ambayo umetumia hizi mbili, hakikisha una base sana na hizi hizi mbili. Kama una deal na hizi basi deal na hizi hizi, sio unapenda kumix.
Mix sawa sawa.
Lakini tuna integers. Integers ambazo kifupi chake watu tunasema ni int. Integers ni namba ambazo ni namba kuanzia 1 mpaka 0. Ni namba ambazo hazina nukta. Ni namba ambazo hazina decimal.
Ni whole number zile.
Yeah, namba ambazo hazina decimal. Kwa hapa tunazungumzia kuanzia 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sawa. Tatu.
Hizi tunaita ni integers. Yeah, lakini tuna double. Double ni namba zote, ni namba ambazo ni integers, lakini pia ni namba ambazo zina decimal. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa double ni mix namba zenye decimal na namba ambazo zina decimal. Kwa hiyo zile zote ni double, zipo kwenye muundo wa double pia.
Sawa.
Hiyo ndio kwenye data type. Data type ambazo tuko nazo sana ni hizi tatu.
Okay.
Okay, nafuta na imani usha notice juu hii ushazishika.
Ah, nimeweka ni record kabisa, lakini hizi kidogo nazifahamu katika masuala ya data type nazipata pata. Labda ni zile nyingine nyingine kidogo na changamoto.
Sawa. Okay, sawa. Maybe sasa tunataka tutengeneze function nyingine. Kama tunatengeneza function nyingine, maana tunatafuta maybe function ni nini? Labda nikupe kidogo brief nzuri ya function. Ni kwamba mfano umekutana na mteja.
Eh.
Mteja anakwambia mimi nataka unitengenezee system ambayo hiyo system yangu nataka nikiweka Nikiweka idadi ya mapela ya Juma,
Mm.
mimi nina wateja, wateja wananiletea mapela.
Mm.
Mapela yakishafika nataka nitoe mapela yangu au nitoe mapela kadhaa, alafu jibu nipatikane na jibu kadhaa.
Mm. Mm.
Au nataka function ambayo itakuwa inaweza kujumlisha mapela ya Juma, mapela ya Shabani, mapela ya Amina. Mimi naweka namba tu moja kwa moja, yani something like calculator tuseme.
Mm. Okay.
Cha kwanza hiyo function lazima tuipe jina. Hiyo function tutahitaje? Maybe tuseme function yetu tunaita mapela.
Kuleta mapera
Unaelewa? Lakini kwenye mapela ni lazima tu baada ya kutengeneza function jina mapela tunaweka argument ambazo hizo bata hizo nani mabano mawili.
mawili, okay.
Sasa humo ndani ndipo tunaandika jina sasa za function yetu. Kwa maana tuna mapela, tuna mapela, tuna mapela, function yetu tuna mapela.
Mm.
Mapela ni nini? Okay.
Mm.
Tuna mapela ya Juma, tunaweka tuna mapela ya Juma, tunaweka mkato, tuna mapela ya Amina.
Mm.
Umenielewa mpaka hapo?
Eh, nakusoma.
Humu ndani ndio tutaweka sasa codeboard yetu. Humu ndani sasa tutaelezea mapela ya Juma na mapela ya Amina.
Mm. Amina. Mm.
Sasa mapela ya Juma na mapela ya Amina yanafanya nini? Kwa hiyo tukasema okay, tunataka ndani ya codeboard hii function yetu ya mapela tunataka itupe result kwamba tuchukue mapela.
Mm. Mm.
Okay, hapa nilikosea spelling.
Andika mapera sasa.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunataka tuchukue mapela ya Juma
Mm.
tujumlishe na mapela ya Amina.
Mapera ya Amina. Yeah. Mm.
Mnaelewa?
Mm.
Mapela ya Juma, mapela ya Amina.
Amina.
Tunataka tuchukue mapela ya Juma tujumlishe na mapela ya Amina.
Ya Amina.
Mnaelewa? Baada ya hapo tutaweka hizo nani zetu.
Mm.
Umeelewa?
Shakuelewa.
Sasa tumechukua mapela ya Amina, tunataka tujumlishe na mapela ya Juma.
Juma.
Sasa tunataka tupate result kwamba okay, tumechukua mapela ya Amina na mapela ya Juma. Sasa tunataka tupate result ya hayo mapela ya Amina na mapela ya Juma.
Mm.
Tunafanyeje ili tupate result yake ya iko ya,
Ndio nasema print mapera.
unaelewa?
Eh.
Tupateje result yake? Ina maana sasa tunaweza tukaja kwenye hii main function, ndio tukaja hii function yetu ya chini tukaja tukai call kwenye main function ili fanye ili kile kitu ambacho sisi tunakitaka.
Ah. Okay, sawa sawa.
Umeelewa?
Ina maana samahani kidogo kwa swali hapo hapo. Ina maana function zote ndogo ndogo zinakuwa called kwenye hiyo main function ili kuleta output.
Yeah, main function kuleta output. Tunaweza tukatumia hivyo, japokuwa pia unaweza uka print kwenye hiyo huko chini, zote nitakuelekeza
Ah. Mm. Kwenye hiyo function yake kama jinsi inavyotaka.
kwenye function yake pia tunaweza tukafanya pia.
Okay. Mm.
Mnaelewa?
Mm.
Kwa kama tukifanya hivyo, ina maana tukija kwenye huku kwenye hii function yetu ya huku, ina maana moja kwa moja print au ngoja kabla okay, moja kwa moja tuta print moja moja, tuta print nini?
Mm.
Ah, no.
Inabidi uite sijui.
Moja kwa moja tutaicall hii function yetu ya mapela.
Eh. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Tutaicall function yetu ya mapela
Mm.
ambayo tukisha call function yetu ya mapela, yani maana hapa tumekuja tume specify juu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ngoja. Sorry, dakika chache. Ni kwanza hapa nafikiri anza kuelekeza ya chini au ya juu kwanza ili mapela okay, sawa. Tuka print ndani ya kuprint tukaweka mapela mapela ndani ya mapela.
Kwa hiyo nifute hii mambo ili tuelewane vizuri.
Sawa.
Tuelewane vizuri. Sasa tuna njia tofauti sana za kuiprint hii function yetu ya mapera.
Mm. Mm.
Yaani tuna njia nyingi ambayo njia yetu ya kwanza ni ya kuprint huku juu.
Mm.
Kama tutaprint juu, tutaprint huku juu.
Kwenye main function. Mm.
Bado kiprint ni kwamba tutaprint ndani ya print tutaweka mapela.
Mm. Mm.
Ndani ya mapela tutatengeneza kodi zetu za argument ambazo zitatumika kuspecify argument ya kwenye function ya
Mapela ya Juma na mapela ya Amina.
mapela ya Juma na mapela ya Amina.
Sawa.
Unaelewa?
Mm.
Lakini hiyo ndo function yetu ya kwanza. Hapa tukiprint unaweza ikawa
Mm. 8.
kiprint italeta null.
Mm.
Ni lazima ilete null. Italeta null, kuna sababu za kuleta null. Nitakuelekeza. Kuna kitu kinaitwa ni lazima tutengeneze return
Mm.
kwenye function yetu kwamba hii function yetu kwenye code board inafanya nini, lakini ngoja.
Mm.
Tuna option zote mbili. Tuna function zote mbili. Tuna function hii ya kwanza ya kuja kuchukua, kuna njia mbili za kuprint.
Mm.
Kuna njia ya kwanza ya kuja kwenye main function na tukai specify tu kwamba mapela ni sasa, mapela ya kwanza ni 3, ya pili ni hiyo.
Mm.
Then tukaja tukaprint huku huku sasa kwenye function yetu kawaida.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Tukaprint kawaida. Kwa hiyo tukija tukiprint huku ni lazima tuweke zile bano zetu za kuprint, zile bracket zetu.
Bracket. Mm. Mm.
Kwa tukiweka zile bracket zetu lazima ziwe ndani ya hii function yetu ya mapela.
Mm.
Umeelewa?
Hapo nishakuelewa eh.
Hapa tukija tukiprint hapa ndio tunaweza tukapata sasa lile jibu lile la 8.
Yaani mm. Okay.
Unaelewa? Hii hapa tumetumia njia ya kuprint kwenye function.
Mm. Kwenye function ndo.
Lakini kama tukitaka sasa, kwa nini huwa tunatumia kuiprintia kwenye main? Ni kwa sababu unaweza ukawa una function nyingi 8, 10, 20, hawezi zote kila function ukawa unatengeneza print yake.
Eh. Eh.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Kila function ina print yake. Kwa hiyo ni vema ni kwamba njia instead ya kufanya vile ni kwamba ni bora
Mm.
tulitani kwenye mapela, tulitani kwamba kwenye function yetu tunalitani kwamba kwenye function yetu ni kwamba tukishatengeneza function yetu tumeipa jina mapela ya Juma, mapela ya Amina.
Mm.
Kwa function ifanye nini?
Mm.
Kwa ndani mapela ya Juma ijumlishe mapela ya Amina.
Mm.
Umeelewa? Kwa tukifanya huko sasa tunaruhusiwa kuja kuitumia ile neno yetu print yetu huko juu.
Mm. Mm.
Kwa tukitumia huku ni kama kawaida, lazima tuweke bano letu la kwanza hapo na tuweke bano letu la pili hapo.
Na huku mm.
Kwa tukija hapa print nimekosea.
Yes. Print yes.
Tukija tukiprint tuletea the same.
Mm.
Lazima tuletee 8 vile vile.
Okay.
Umeelewa?
Sasa na swali kidogo hapo hapo.
Okay.
Kwa mfano katika hiyo function ndogo hapo tukaweka tena mapera ya Juma labda gawanya mapera ya Amina. Tukareturn tuseme, yani tukaweka kitu kama return mapera ya Juma gawanya mapera ya Amina. Tukirudi huki juu alafu tukaprint tena mapera kwa namba tofauti na hizo au namba hizo hizo. Je, tunaweza tukapata jibu kama hilo tena ama inakuwa au hizo function zote zinakuwa zina nilio? Zinasoma hapo hapo juu.
Yaani tukitengeneza function nyingine hapa chini.
Hapo kwenye hiyo hayo mapera kwenye return hapo chini yake.
Kwenye return ndio chini yake.
Chini yake. Labda tuikopi hiyo, tuikopi.
Okay.
Alafu kwa chini yake tuweke hiyo return nyingine.
Tuweke return, kwa return ziwe mbili. Moja ya jumlisha, moja ya naneo.
Ya kugawanya.
Hapana, hiyo haitofanya, itazingua.
Haitofanya, si ndio?
Haitofanya kazi. Kwa ni lazima return yako uwe, lazima function yako ifanye kitu specific
Okay. Kimoja.
Yes.
Na ikimaliza hiyo kitu kimoja, ukitaka kutengeneza hiyo ya kugawanya, maana yake lazima utengeneze tena kama uite tena mapera nyingine au return katika sehemu nyingine, si ndio?
Utengeneze Maana lazima utengeneze function nyingine nayo uipe jina lingine tena, usipe mapela kwa sababu mapela tayari tushatumia.
So mapera.
Kwa hiyo unaweza kusema labda maembe.
Maembe, okay.
Kwa tukiipa maembe huko kwenye function na return haitojali kwa sababu kikubwa tunachojali ni function.
Hiyo iko ndio kinachotambulika, sawa.
Kwa tukija tena kwenye kuprint kwetu, tukija tukinani ndani tukibadilisha tukiweka maembe, alafu tukaja tukaweka tunataka iwe ni kuzidisha au kutoa, then tukija tukinani tupata result ya vitu viwili tofauti.
Maembe. Okay. Basi hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa sana. So maana kila function ambayo itakapokuwa inatengenezwa kwenye hiyo sehemu lazima iwe ya peke yake. Yaani iwe recognized peke yake, kusiwe, yaani kuwe na uniqueness, isiwe zinafanana.
Peke yake. Yes, lakini sasa tunaposoma Dart kwenye Flutter kuna vitu vinabadilika. Kwa hiyo cha sasa cha msingi ni kwamba kukishika tu hiki ambacho tunakisoma kwanza, sababu kule ndani kuna vitu kidogo vinabadilika, sio the same na huku.
Sawa sawa. Sawa sawa kweli.
Kwa sasa tunaenda kwenye data type. Nisha data type. Data type ni kwamba kwa mfano hii mapela ni namba. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ni namba na namba yetu ambayo haijumlishi kwa haijumlishi ni namba ambayo 1 mpaka 9, 0 mpaka 9, tunaweza kusema ni integers. Kwa hiyo tuta specify hapo mwanzo tutaweka int. Na mapela yetu ya maana ya nani pia ni integers. Kwa hiyo tutaweka integers.
Int.
Int. Unaelewa? Tukiweka hivyo ina maana tukija tukirun tutapata the same.
Yeah, haitobadilika.
Yeah, haitobadilika. Lakini ni kwamba argument yetu imebadilika, tumespecify.
Specify.
Maana hapo pia tunaweza tukaja kwenye mapela na kwa sababu hapa mapela yetu, function yetu ya mapela bado iko dynamic kama inavyotuambia hapa. Bado ipo dynamic, ina maana haijulikani kama ni integers au ni nini. Kwa nao tukaja tukaweka int,
Int.
tukija tukirun tutapata the same answer. Lakini sasa tukibonyeza kwenye mapela hapa chini nituambia kwamba mapela ni hiyo integers.
Int.
Nielewa?
So yani kwa kama itakuja namba tofauti na namba yenye decimal yoyote italeta utata.
Kwa hiyo hapa italeta utata. Kwa hapa tukija ya bei hapa ndani hapa kwenye tatu tukiweka 3.9, then tukarun moja kwa moja lazima itupe hela.
Leta hela.
Lakini tukija tukabadilisha tukasema hii function yetu tunaiita double, elewa, na hii pia tukaita double.
Sasa.
Tukija tukirun,
Bado moja hapo.
no, hapa itarun kwa sababu namba ni namba hii moja peke yake.
Ah, kwa namba ile moja peke yake. Okay, sawa sawa. Okay, sawa, nimekuelewa.
Elewa. Kwa hii ni kwamba umetengeneza system au kitu au application ambayo unataka ndani ya application yako mtu uspecify unataka watu waweke miaka, lakini unajua miaka inaga decimal, mtu anaweza kusema na miaka 20.8.
Sawa sawa.
Kwa ni lazima uspecify kwamba okay, hapa nataka mtu aweke integers tu, aweke double, aweke nini. Unaelewa? Kwa hiyo ndio jinsi tunavyozitumia hizi double, tunazotumia hizi integers na hizo nani na hizo function zetu ambazo tumia kuzitengeneza.
Okay. Sawa sawa. Kuna swali kidogo hapa la ziada
Ndio.
kwenye mapera hapo, why tume prefer kusema double kuliko kusema labda tungesema int alafu ndani ndio ikawa double, kutokana na ile namba ambayo iko mule ndani ambayo ni decimal ambayo kwenye mapera tumeiweka.
Tukiweka int ina maana function nzima ni integers na function nzima haitokubali double kwa sababu ni function.
Ah, okay, hapo nimekuelewa.
Lakini double, kwenye double ni function ambayo inakubali int, inakubali namba zote ambazo decimal na ambazo sio za decimal.
Yes.
Kwa hiyo itakubali namba ambazo ni integers.
So kwa maana fupi kwamba tunategemea kwamba jibu litakapopatikana hapo lazima litakuwa na decimal. So expectation huku kwenye function lazima iwe double yani.
Kwenye function no, kwa sababu double ni data type ambayo inakubali namba zenye decimal na namba ambazo hazina decimal.
Za kawaida. Okay, sawa sawa.
Double inaweza ikatumika both, ikatumika kwenye integers na sehemu ambako haina, na sehemu ambako
Na kwenye decimal.
na sehemu ambako kwenye decimal na sehemu ambazo hamna decimal.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa vizuri zaidi.
Yes. Unaelewa? Kingine mpaka hapo?
Kwa hapo mimi naona niko sawa.
Mko sawa. Okay. So hivyo ndio jinsi kwamba hizo function zinavyokuwa tunazitengeneza na tunakuwa tunazitumia hapo hapo hiyo. Lakini fika hapo kuna kitu kinaitwa variable. Variable. Variable ni nini? Variable ni kwamba tunaweza tukatengeneza variable ambayo hiyo variable tukatengeneza variable ambayo itatusaidia kufanikisha jambo fulani. Kampe mama. Kampe mama. Kampe mama. Kwa mfano, hii ndio tumetengeneza data type ambayo maybe tumetengeneza data type, tumetengeneza hiyo function yetu ya mapela ambayo mteja wetu anahusika na biashara ya mapela. Kwa hiyo anataka mapela ya Juma tujumlishe na mapela ya Amina.
Amina.
Lakini yeye anasema bwana, mimi nataka kwamba niende najumlisha mapela ya Amina na mapela ya Juma, alafu baada ya hapo nitoe, au baada ya idadi anayotaka niigawanye. Bwana anaweza kwambia bwana, mimi nataka bwana, mimi kuna watu wawili wanaletea mapela na mapela kuna Amina na Juma wanaletea mapela kila siku. Lakini mimi pela moja ananiuzia 80,000. Kwa mimi nataka baada ya hapo yale mapela 80,000, nikishajumlisha pela la huku na huku nijumlishe mara 80,000 nijue hesabu yake ni pela. Kwa nataka niwe naandika tu mapela ya Juma, mapela mali, kibonyeza inanipa hela ambayo nimpe. Kwa hiyo hapa tumeshatengenezea sehemu ambayo naweka mapela ya Juma na mapela ya Amina. Sasa je, tukitaka kwamba baada ya hapo inajijumlisha automatic, unaelewa? Au inajizidisha automatic wenyewe kwa kiasi ambacho yeye amesema tunataka kufanyeje, ndio tunatumia variable.
Okay.
Unaelewa?
Shakusoma.
Ambao ni kwamba kwenye variable yetu tunaitumiaje na tunaifanikishaje variable yetu. Ina maana ili tuweze kutumia variable kuna njia nyingi sana tofauti, lakini tutazirudisha hizi kwenye integers kwanza ili iwe rahisi wewe kukuelekeza, alafu tutakuelekeza tukirudi kwenye vitu vingine. Kwa mpaka hapa na imani ulikuwa unaelewa kila kitu fresh kwenye integer.
Hapo tunaenda tu vizuri.
Kwa maana baada ya hapo sasa ina maana sisi tutatengeneza variable yetu. Unaelewa? Variable kuna aina mbili ya kutengeneza variable. Kuna njia ya kwanza ya kuandika variable, then unaandika jina la variable ambayo unataka kuitengeneza. Unaelewa? Labda variable yetu tunataka tuite jumla.
Jumla.
Unaelewa? Lakini baada ya hapo tukitengeneza variable tukiita jumla, ina maana mbele tunahitaji kuspecify hii variable yetu ya jumla ni sawa na nini. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunasema variable yetu ya jumla ni sawa na mapela. Unaelewa?
Ndio.
Ambayo mapela ndani yake yana argument, ina maana yana mabano mawili, argument ambazo ndio yana vitu vyetu tumespecify. Kwa hiyo na sisi tutaweka mabano yetu mawili ya argument ambao ndani tutaspecify maybe tutasema mapela ya Juma tutaweka labda 0, mapela ya Amina labda tutaweka 0.
Mapela ya Juma.
Unaelewa? Baada ya hapo tutakuja tutafunga.
Funga.
Tukifanya hivyo ina maana tukija chini itabidi pia tuandike sasa tena hiyo jumla yetu, kwa Sababu hapa mwanzoni hii tulivyoandika variable tulitumia kuispecify. Kwa hiyo hii value ya umu haitofanya kazi, ni kama tumespecify, ni kama unavyofanya hesabu unatengeneza njia ambayo utatumia. Kumbe unaweza kaandika pi r square sasa na hii na hii na hii, alafu ndani ukaanza kufanya
Isifanye kazi yoyote. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii huwa haifanyi kazi, ni kama variable tu tumetumia ku specify. Maana baada ya kufanya hivi, hapa chini tutaweza tukaandika jumla, ambayo tukaandika sasa jumla ni sawa sawa, ndio tukaandika tena mapela, tukaweka pia argument zetu, ndio tukaweka value za argument zetu ambazo sisi tunataka tuzitumie. Tutaweka argument zetu ambazo sisi tunataka hizo value zetu. Maybe tukasema tukaweka 3 na 5. Mnaelewa?
Shakuelewa.
Weka 3 na 5, ina maana tunaweza tukaja kama kawaida tutafunga. Kwa hiyo tukifanya hivyo ina maana kwenye sehemu ya kuprint hapa, instead ya kuandika mapela tunaweza tukatoa kuandika jumla.
Jumla.
Umeelewa? Hapo tukija tukiprint tutapata the same answer.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini hapa tumetumia nini?
Jumla.
Tumetumia variable.
Variable.
Yeah. Lakini variable pia ina njia mbili. Instead ya kufanya hivyo, kuna jinsi ya kuishorten. Shorten yake ni kwamba kwenye variable kama hii function yetu ilikuwa inaitwa integers. Kwa hiyo tunaweza tukaja kwenye variable yetu tukaandika integers. Umeelewa? Tukiandika integers ina maana moja kwa moja tunaruhusiwa kufuta hizi zote ambazo tumia kuspecify. Umeelewa? Hizo zote ambazo na ikabaki tu int jumla.
Na inabaki tu int jumla.
Ukifanya hivi ina maana kwa sababu hii ni integers, kwa hiyo itaelewa integers tulionayo hapo ni moja tu ambayo ni a. Kwa kama hii ingekuwa pia integers ingeshindwa kufanya tunachotaka kukifanya.
Kwa sababu ingekuwa inasoma chini na juu.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa pia tukirun tutapata the same answer.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hapa pia kwenye integers, kwenye variable, na maana kwenye variable sasa inaweza ndio ikatusaidia kwenye jumla yetu, tukasema tunataka jibu litalopatikana tulijumlishe na 1000. Kwa hiyo tukija tukirun
1008.
kwa 1008. Hiyo ndio variable jinsi inavyofanya kazi.
Okay. So maana yake hapo kama vile yani katika hiyo print hapo kama umefanyaje wanasema ume embed au ume concatenate na namba, lakini haipo katika arithmetic kabisa ya kuna nilio yani, si ndio? Okay.
Kwa hiyo hiyo namba ni kama integers.
Ni kama integers.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Kwa hivyo ndivyo jinsi tunavyotumia variable.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya chochote, tukazidisha, tukajumlisha, tuka nini. Kwa hiyo ni vile mtu amekwambia bwana, nataka kutengeneza system ambayo mimi namdai mtu hela, lakini nataka kila anapoweka anaponipa hela niwe natoa shilingi 10,000, iwe namkata shilingi 1000.
Iwe na mkate fulani.
Ni kama ndio kama jinsi zinavyokuwa hizo system zinatumika, maana tunakuwa tunatumia kitu kama hicho.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Nimekupata vizuri tu hapa.
Sawa. Okay. Kwa hivi vyote tulivyojifunza inabidi uvishike.
Sawa sawa.
Inabidi uvisome, uvishike. Tunakutana lini tena?
Kesho naingia usiku ofisini. Kwa kesho mchana ndo huna nafasi, si ndio?
Mchana wa saa ngapi?
Mimi kesho kuanzia asubuhi mpaka saa 10 niko idle.
Mpaka saa 10.
Eh.
Na mpaka saa 10, mpaka saa 10. Okay, basi sawa. Hakuna shida sababu inabidi uvipitie hivi na uvishike, uzishike zile njia zote tutazozifanya.
Sasa.
Yaani
Yeah, kama ni syntax fulani.
kuanzia ya kwanza, ya pili mpaka hii. Kuanzia ya kawaida, ya kuprint kawaida, zote unatakiwa uzifahamu kwa sababu hata tunapojifunza kwenye Flutter.
Jumla kama nne tuseme.
Zote inabidi ufanye.
Yeah. Sasa okay, haina shida hiyo, haina shida hiyo, mimi nitapitia tu vizuri, nitafanya revision hapa tu kwanza, nitaanza tena kuifuatilia kuweza kuifanyia kabisa, nipate kuona mazingira yake yanakaaje kichwani. Ila labda utanipa hata vijiswali fulani hivi vya kujaribu kufanya kama calculation hivi. Unaona hiyo ingenitengenezea mazingira ya kufanya kitu kipya zaidi.
Na okay, sawa, hakuna shida.
Au sio?
Utatengeneza, yani cha msingi ni kuzishika kwa sababu na kuweza kuzifanya tu, sababu mbele hivi vya kwanza ukivielewa mbele ni rahisi sana kuelewa.
Sawa sawa.
Yani mbele ni rahisi zaidi.
Okay.
Okay.
Hapo mimi nimekuelewa, haina shida.
Basi basi hakuna shida. Mimi mato leo tunaishia hapa.
Okay, haina shida basi.
Na
Ah, basi poa bwana, shukrani. Tuangalie kesho kama utasema unapata muda ya mchana tunaweza tukafanya chochote au nikafanya revise ukaona nipofikia, au kama kesho utakuwa uko busy basi maana yake hapo mpaka Jumaa ngapi itakuwa?
ndio.
Jumatano ndo niko free.
Na okay, basi hakuna shida.
Yeah.
Na
Haya bwana, usiku mwema.
naye pia.